You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.
Subscribe kupitia YouTube yangu channel, lakini vile vile pia unaweza kunitafuta katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Itapita kwenye skrini yako hapo na utaweza kuiona zaidi. Lakini ni shukuru kwa watu wote ambao wamekuwa wamefuatilia, lakini hakikisha una subscribe kupitia channel hii ili uweze kupata video nyingi zinazokuja. Lakini vile vile nawakaribisha mashirika ambayo yanauza chakula cha kuku, dawa za mifugo au wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutangaza nami kupitia Yagomba TV. Unaweza kwa kuwekea tangazo lako la biashara, basi ukawa unatangaza pia na biashara zako kupitia Yagomba TV. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0762956366. Au labda kuna vikundi vya ujasiriamali vya kina baba, vya kina mama ambavyo vinahitaji kupata mafunzo, sio haya ya kuku tu, mafunzo yako mengi. Ukiangalia channel yangu ya Yagomba TV utagundua kwamba kuna masomo mengi ambayo niko nafundisha. Nimezunguka karibia mkoa mzima wa Tabora na video ziko humo, unaweza ukaona uka appreciate kile unachoweza kukifanya. Leo hii nataka nikuelekeze wewe mfugaji namna unapokuwa unapata hasara kulingana na kwamba kwenye kubadilisha chakula. Wakati mwingine pia kulingana na changamoto za utagaji, tunakutana na changamoto mbalimbali ya wafugaji. Kwa hiyo unaweza kukuta unatumia njia nyingine mbadala, unaona kwamba nikitumia njia mbadala hii labda huenda inaweza kuleta matokeo makubwa, kwa maana ya kwamba ya kununua chakula kingine, hasa kwa wale wanaonunua. Unaweza kuwa chakula hicho hicho kinakuletea matokeo mazuri sana, lakini baadaye muda unavyokwenda ukaona haikuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza kaingia gharama nyingine ya kuchukua chakula kingine ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Wengi wafugaji wamekuwa wakifanya hivyo na wewe sio wa kwanza. Lakini kuna namna ambayo huwa tunakwama hasa wafugaji pasipo kufahamu kwamba aidha kwa kuambiwa na mtu, unachukua tu jukumu la kwenda kununua chakula kingine, unawabadilishia haraka haraka kuku wako, na matokeo yake ni kwamba jinsi ulivyotegemea matokeo yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo unaishia kulalamika na kuweza kubeza hizo kampuni kwamba hazitengenezi chakula ambacho ni kizuri. Kwa kawaida kuku huwa na tabia ya kuweza kuzoea chakula anachokula, anakizoea. Kwa hiyo kizoea ile ladha yake, testa yake ya kile chakula na madini yaliyochanganywa kwenye chakula kile, anazoea, mwili wake unazoea. Kwa hiyo unapombadilishia kwa haraka haraka tu chakula hicho, unamsababishia kuku wako kuweza kupata stress, huwa unapata kama stress hivi kwamba hichi vipi, mbona leo hii inakuwaje? Unashindwa kuongea, lakini unachanganyikiwa, leo chakula hichi inakuwaje? Ndio nini sasa hivi? Unashangaa ghafla ni kwamba hawakili vizuri au wanagoma kuweza kutaga kwa sababu ya stress. Kwa hiyo yale matokeo unayapata tofauti tofauti. Sasa nini kipi cha kufanya? Unapokuwa umepata chakula kingine unahisi wewe ni kizuri zaidi, tenga 75% ya chakula kile kipya, weka pembeni, lakini 75% ya kile chakula cha zamani kiweke pamoja. Chota 75%, 25% ndio uchukue kile kipya uchanganyie kwenye ile 75% ya chakula cha zamani. Kwa hiyo ukichanganya pamoja, basi unakuwa unawapa. Jinsi unavyoendelea kula wanapata pia na ladha ya kile chakula kipya. Kwa hiyo utajikuta wewe mjasiriamali hupati hasara ya aina yoyote. Isitoshe tu hapo pia, jinsi muda unavyokwenda, labda wiki ya kwanza, wiki ya pili, pia chakula labda kimeisha, unachukua kile kile ambacho unawapa siku zote, unachukua 25% tena unawapa. Wiki ya tatu unaweza kuanza kuchanganya sasa, ukachukua ile nusu kwa nusu, unakuwa unawapa nusu kwa nusu mpaka kufika hata mwezi mmoja unaweza kuwa tayari wameshachukua chakula, unaweza kuwapa.
You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.